أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad. Tunaendelea na darsa zetu kuhusu maudhui ya al-hadhara, ustaarabu, civilization. Na katika darsa iliyopita tumezungumza namna gani jamii yenye afya, jamii ambayo ni rasilimali, inaweza kuundwa. Na tunapozungumza kuhusu rasilimali jamii, tunakusudia hasa upande wa kiuchumi, kwa maana ya kwamba yale mambo ambayo yanaweza kuifanya jamii ikawa yenyewe ni rasilimali. Kwa hiyo tukaona mambo ya msingi sana yanayoijenga jamii yenye afya na mambo yanayoifanya jamii isiwe na afya, iwe ni jamii yenye maradhi. Na kwa hakika lengo ni kujimurika sisi wenyewe, tuone yale mambo ambayo yanaweza kutujenga sisi, kuwepo na kuaminiana baina yetu, kuwepo na uvumilivu baina yetu, na yale mambo mengine yote tuliyoyataja. Lakini tukatoa mifano hai ya maisha ya kila siku ya jamii yenye afya, namna gani watu wanajijenga na kushirikiana na kuaminiana na kuvumiliana, hata pale panapokuwa mradi ni mradi wa mtu binafsi katika jamii husika, namna gani wengine wanaweza kumjenga. Kwa hivyo ile network, ule mtandao uliopo katika jamii wanaita network capital, maingiliano yale na mshikamano ndio vitu vinavyoifanya ile jamii iwe imara na iwe ni rasilimali. Kwa hivyo kuna msamiati mwingine unaitwa network capital, na kwa hakika ni yale mashikamano na maingiliano ya wanajamii yanapokuwa madhubuti hujenga uimara. Sasa tunapozungumza ustaarabu, bila shaka hii ni nukta ambayo ni moja katika matofali yenye kujenga, kwa sababu tunapoishi maisha ya kijamii tuko pamoja, bila mshikamano, maingiliano ya karibu sana, hatuwezi kupiga hatua kwenda mbele kwa ajili ya kufikia malengo. Sasa je, wewe ni tofali katika jamii au wewe ni ufa katika jamii? Kwa hivyo inawezekana kabisa wakati ambapo tunajenga jengo moja, na kila mmoja akawa ni tofali katika lile jengo, inawezekana kabisa pakatokeza baadhi wakawa ni nyufa katika jengo. Na maana ya ufa ni kuleta utengano. Maana ya ufa ni mpasuko. Maana ya mpasuko ni kutenganisha baina ya vitu viwili vilivyoshikana. Maana ya ufa ni kutenganisha baina ya vitu viwili vilivyoshikana. Na ndipo pakasemwa kwamba alfitnatu naima la'ana Allahu man aiqadhaha, kwamba fitna iko siku zote lakini imelala. Mwenyezi Mungu amlaani yule atakayeiamsha. Yani ukitaka kumchambua mtu yoyote yule, kasoro utazikuta tu, hakuna utakayemkuta amekamilika yoyote yule. Anza kumchambua alifu mpaka ya, utagundua ana hili ana lile ana lile. Bila shaka ana mengine mazuri, lakini kama nia yako ni kuyaona yale mabaya tu, utayaona. Pale alipokosea tu utapaona. Sasa ukimsema kwa wengine unafitini. Ndipo pakasemwa fitna bwana ipo tu, lakini imelala. Kwa hivyo laana ya Mwenyezi Mungu imshukie yule atakayeiamsha, atakayeichokonoa. Ina maana akiichokonoa ndio anakuwa yeye ni wakala, sio wa kufanya jamii iwe na afya. Ile community health inakuwa haipo. Yeye ana act kama ufa katika lile jengo la kijamii. Sasa kila mmoja ajipime kwamba yeye ni tofali madhubuti au yeye ni ufa. Na wajibu ni kila mmoja awe tofali madhubuti ili ile jamii iwe imara. Na ndio utaona kwamba katika Qur'ani na katika hadithi nyingi za Bwana Mtume na maasumina alayhimussalam, utaona suala dogo, kwa mfano kama vile silatur rahimi, kuunga udugu, namna gani limehimizwa. Na katika kuunga udugu hapazingatiwi kwamba yule unayemuunga ni mfuasi wa Ahlul Bait kama wewe, au ni Muislamu kama wewe, au ni ndugu yako tu kwa maana mna ujamaa na urafiki, bali panatizamwa kwamba ni binadamu mwenzako, mna uhusiano wa kidamu. Sasa ni katika ahli alkitabi ahlan wa sahla, lakini ile silatur rahim, kuunga udugu, kumehimizwa kwa sababu kunaifanya jamii madhubuti. Kisha kuna udugu wa Kiislamu na wenyewe vile vile una nguvu, unatakiwa uungwe. Kuna hadithi ambayo nimeona umuhimu wa kuisoma, hadithi muhimu sana, na hadithi zote ni muhimu, lakini kwa mnasaba huu hadithi ya Mtume anayoinukuu Abu Abdillahi alayhi afdalu salatu wassalam, ni hadithi ya Mtume, anasema ausi shahida min ummati walghaiba minhum. Mwenye kusikia hadithi hii anaambiwa hivi, muusie aliyekuwa hadhir katika umma wangu na yule ambaye hayupo katika wao. Waman fi aslabi rijali, na wale ambao bado hawajazaliwa wako katika migongo ya wazazi wao, yani bado hawajazaliwa, wausie. Wa arhamin nisa, na waliokuwa katika matumbo ya uzazi ya wanawake, maanake hawajazaliwa, ila yaumi alqiyama, wausie wote hawa mpaka siku ya Kiyama. An yasila rahim, kwamba kila mmoja na aunge udugu, aunge udugu.
Wa in kana minhu ala masirati sanatin, hata kama ikiwa ili uunge udugu kuna masafa ya kwenda mwendo wa mwaka mzima, yani utahitajia mwaka mzima wewe uwe safarini kwa sababu tu ya kutaka kuunga udugu. Mtume anasema hata kama ikiwa ni hivyo, mtu asafiri mwaka mzima, kisa nini? Kuunga udugu. Fa inna dhalika min ad-dini, hakika hilo ni katika dini, lakini kwa sababu linaijenga jamii. Leo hii Mungu katurahisishia, kuna kuunga udugu hata kwa simu tu. Aliyekuwa Marekani, aliyekuwa Ufaransa, aliyekuwa Uingereza, ukaweza kuunga udugu kwa simu tu. Wangapi katika sisi ambao bado wana wazazi wao wako hai, lakini wako mbali na wao, haipiti wiki ila atamsalimia mara moja au mara mbili kwa simu? Wangapi katika sisi? Lazima tujimurike. Inawezekana mara nyingine mzazi wako yuko mkoa wa pili tu, jirani na mkoa wako. Mara nyingine kwa bahati mbaya yuko mkoa ule ule unaoishi wewe, lakini mko mbali mbali, hapati simu yako, humjulii hali wiki nzima. Hii ni hali ambayo tunayo sisi. Kisa nini? Uko bize. Kwa hivyo kuunga udugu ni moja katika mambo ambayo yanajenga jamii madhubuti. Lakini hadithi nyingine ya Abu Abdillahi vile vile inasema hivi: ma na'lamu shay'an yazidu fil umri, hatujui kitu ambacho kinazidisha katika umri wa mtu. Imamu anasema sisi Ahlul Baiti hatujui kitu ambacho kinaongeza umri wa mtu illa silata rahim, ila isipokuwa ni kuunga udugu kunaongeza umri wa mtu. Na hadithi ni ndefu, sitaki kuimalizia, lakini hadithi nyingine kwa mukhtasari kabla hatujaendelea inasema hivi: sil rahimaka, unga ndugu zako, walau bishurbatin min mai, hata kama ni kwa kuwafanyia ihsani ya kuwapa maji ya kunywa. Sasa unaweza zaidi ya maji ya kunywa, ukamsomesha mtoto wa ndugu yako ambaye amefukuzwa shule, ukamnunulia madaftari, ukamnunulia uniform, ukamfanyia ihsani yoyote ile, chochote unachokiweza. Ni mgonjwa hana uwezo wa kujitibu au ana fedha pungufu, wewe litizame kwamba hili ni la kuunga udugu. Na wale watoto wako uliowazaa wakikuona wewe shangazi zao namna unavyowafanyia, wale ammi zao namna unavyowafanyia, ile ni darsa kamili kwamba na wao watakapokuwa wawe ni ndugu wa kweli watakaoishi vizuri pamoja. Kwa sababu mpasuko katika familia zetu vile vile ni jambo ambalo tunalishuhudia kwa wingi sana. Kwa hivyo hadithi inasema hivi: sil rahimaka walau bishurbatin min ma'in, unga udugu wako hata kama ikiwa ni kwa maji ya kunywa. Wa afdal ma yusalu bihi rahim, na namna nzuri sana ya kuunga udugu ni ipi? Mtume anasema kaful adha anha, ni kule kuzuia yenye kuwaudhi kuwafikia. Yani pengine hujafanya, manake katika Uislamu kuna ibada za kutenda na kuna ibada za kujizuia kutenda. Sasa hii ni ibada ya kujizuia kutenda kwa kujizuia kuwafanyia ya kuwaudhi. Kwa hivyo usiwaudhi. Wasilatu rahim mansaatun fil ajal mahabbatun fil ahli, na kule kuunga udugu Mansaatun fil ajal, kunachelewesha mauti ya mtu, maanake kunaongeza umri. Lakini vile vile kunaweka mahaba kwa ndugu na jamaa. Utamuona mtu ukimtembelea hujampa chochote kile, basi tu nilikuwa nakujulia hali. Simu imepigwa, ukiamini kwamba unapewa habari, pengine unapewa majukumu, lakini ndugu yako anakuambia kwamba nilikuwa nakujulia hali tu. Lakini si kwamba mtu kaweka bando, sasa siku za bando zinakaribia kuisha, leo ndo siku ya mwisho, akitizama da, ili bando mbona bado lipo, litakwisha bure, basi anatafuta kuwapigia tu, vipi hali bwana za siku na nini, nilikuwa nakujulia hali tu bwana. Lakini ukweli ni kwamba anaona uchungu kwamba hili bando liende tu hivi hivi. Na mwingine pia ana matatizo, yeye akiona hata simu ya ndugu anaona haya matatizo sasa haya. Mara nyingine anakujulia hali, anaweza akahisi kwamba huyu ndugu kwa sababu mimi nina uwezo, hali yake ni duni, hizi simu zinazopigwa pigwa hizi ni za kuomba. La, mara nyingine pia anakujulia hali tu. Kwa hivyo silatur rahim ni ibada kubwa sana. Haya nilitaka niyasome tu katika mtiririko wa darsa zetu ili yaturahisishe kwenda mbele. Kwa hivyo tunazungumza kuhusu social capital, rasilimali jamii. Na katika vitu vinavyounga vile vile ni mtu kuwa ni giver, asiwe ni teka. Awe mtoaji, ajitahidi kutokuwa mpokeaji. Wataalamu wa jamii ambazo si za Kiislamu ndio wanazungumza haya, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi ndiye aliyezungumza kabla yao, akasema hivi: yadul ulya khairun min yadi as-sufla, kwamba mkono wa juu unaotoa ni bora kuliko mkono wa chini unaopokea. Na wao wakatuambia the biggest givers are the biggest winners, wale watoaji zaidi ndio wanaoshinda zaidi katika mambo yao. Na tukasema jamii ambayo inatoa zaidi, kutoa hapa si mali tu, kutoa mali, kutoa elimu, hata kutabasamu katika uso wa mwenzako ambaye yeye amekunja uso, umetoa. Kwa hivyo unamshinda yule ambaye yeye anakunja uso, wewe unatabasamu mbele ya uso wake, umeshinda. Yule mliogombana, wewe ukatoa kwa kufanya wema, idfa billati hiya ahsan, umetoa manake ukatangulia kumsalimia wewe, ni kutoa. Utakuwa wewe ni the biggest winner, wewe ndio utakayeshinda. Mara nyingi katika mizozo kila mtu anamngojea mwenzake ashuke. Sawa sawa ni mizozo ya kifamilia, mume na mke, au mtu na rafiki yake. Na ajabu ya shetani ni kwamba kila mmoja katika wale wawili anaitaka suluhu. Yani kila mmoja baina ya mume na mke, ile suluhu anaitaka. Asichokitaka ni kuanza, yani asichotaka ni kuonekana yuko chini, yani kwamba yeye ndio kadhalilika, kaanza yeye kumaliza mambo. Lakini concept ya Kiislamu ni kwamba unapotoa kheri wewe wa kwanza, wewe ndio mshindi. Haya, mke wangu bwana na yaishe. Na mtu mwenye busara sio tu yaishe, humwambia mwenzake kwamba mimi nilikosea, wewe hujakosea. Sasa yule mwenye busara zake ataelewa kwamba hapana, hata mimi nimekosea. Kama ana busara atasema la, mimi sio malaika bwana, hata mimi nimekosea, hata mimi nimefanya kadha na kadha. Lakini wewe toa zaidi, toa ihsani, toa tabasamu, toa sadaka, toa ilmu, ili mradi kwamba uwe unatoa zaidi kuliko kupokea.
Kwa lugha nyingine, kama alivyosema mmoja katika marais wa Marekani miaka ya 60 karne iliyopita, kwamba tizama wewe umeifanyia nini jamii zaidi kuliko kutizama imekufanyia nini. Kwa lugha nyingine, tizama wewe umetoa nini kwanza kuliko kutizama wewe umepewa nini. Sasa imagine kwamba kila mtu akiwa anafikiria zaidi ya kwamba yeye amesaidia nini kuliko kuwa amepata nini, hiyo jamii si itakuwa hai sana? Kwa hivyo hivi ndivyo Mtume anavyotufunza, ndivyo Qur'ani inavyotufunza. Sasa baada ya kumaliza sababu za kiuchumi zinazojenga ustaarabu wa watu, tunaingia katika nukta ya pili, zile sababu za kimaadili, za kiakhlaki. Wamesema kwamba ustaarabu wowote ule unajengwa na nguzo. Miongoni mwa nguzo zile ni akhlaq, kwa maana ya kwamba ikifikia mahala jamii ikapoteza akhlaki zake, ile jamii na ustaarabu wake lazima utaanguka. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat. Ahmad Shauqi katika washairi maarufu wa Kiarabu anasema innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hakika umma wowote ule na ustaarabu wowote ule huwa unabaki kuendelea uko juu madam kuna akhlaqi katika jamii ile, katika umma ule. Ikiwa zile akhlaqi zao zitatoweka, na umma ule utatoweka. Ndio tunasema kuntum khaira ummatin linnas, ukhrijat linnas. Kuntum khaira ummatin, mmekuwa nyie ni bora ya umma uliotolewa, uliodhihirishwa kwa watu, uwe ni kigezo, ni role model huu umma wa Kiislamu. Lakini kwa sababu umma huu una akhlaqi na unazuia maovu katika jamii, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Kwanza mnaamrisha yale mema. Mema ni akhlaqi, hili bwana linafaa, hili halifai, usifanye hili, fanya hili, mnaamrishana. Kwa hiyo mnaamrishana mema, mnakatazana maovu. Watu'minuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa kigezo hiko mmekuwa nyie ni khairu umma, ni umma bora. Sasa kikipotea kigezo hicho cha kimaadili na kuamrishana mema na kukatazana maovu, ule ubora wa umma pia unapotea. Suali, na hili tunaliuliza mara kwa mara, inakuwaje kwamba Waislamu wa leo hawaachi kuswali, hawaachi kufunga, na mwenye uwezo kwenda hija anakwenda sana, na za sunna vile vile wanafunga, na za sunna vile vile wanaswali, lakini wakati huo huo hawaachi kuzini, hawaachi kusema uongo, hawaachi kulaghai, hawaachi kufanya husda. Yale maovu yote pia ni ya kwao. Umma wa Kiislamu na umma mwingine wowote ule hauwezi kunyanyuka kwa kupambana na maadui, kwa sababu ulipoanguka haukuanguka kwa sababu ulipopanda haukupanda kwa sababu ulishinda maadui. Umma wowote ule unanyanyuka kwa sababu umeshinda katika mapambano yake na nafsi. Adui hawezi kupata nafasi. Na sababu za kuanguka umma wote ziko ndani ya umma ule kabla hazijawa nje. Yani Waislamu wataendelea kuwa wanyonge kwa sababu wamechagua njia ya unyonge katika maisha yao. Yani wamekosa akhlaqi katika maisha yao ya kila siku. Ndio nikauliza siku moja kwamba si tunahitajia kupambana na serikali kwa sababu tunahitajia mahakama ya kadhi.
Ukilitizama jambo hili halina mantiki, halina logic. Mahakama ya kadhi maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapopatwa na tatizo wewe la kisheria ulirejeshe kwa nani? Kwa shekhe, lihukumiwe na hukumu itimu. Hiyo ndo maana yake. Sasa kama Waislamu mashekhe wanao, misikitini wanao, kwenye mabaraza yao wanao, majumbani mwao, mitaani wanao, mpaka mashekhe wa mitaa, kisha jambo lao hawalipeleki kwa mashekhe, wanahitajia serikali walazimishe walipeleke kwa mashekhe. Wewe ushaambiwa kwamba hata ndoa ya Kiislamu kama hauitaki utaenda kule bomani, kuna ndoa pia na inatambulika. Sasa ni khiari yako uende kwa shekhe ufungishe au uende bomani, na serikali inaitambua. Kwa hivyo tatizo sio la serikali, ni la kwako wewe, kwamba wewe hukupeleka wala hutaki kupeleka. Na unapojua kwamba katika mirathi hii nikihukumiwa Kiislamu sipati, kila unapokokota kwa shekhe hutaki, kwa sababu unajua kule hakuna maslahi kwako. Utaitaka mahakama kwa nguvu, kwa sababu mahakama inakuambia kwamba huyu mmeshaishi naye miaka miwili, kwa hivyo anatambulika ni mke, kwa hivyo ana haki nusu kwa nusu. Sasa pale ndipo unapoona Uislamu unautia uvunguni, unasema bora niende huku kwa sababu huku ndiko nitakapopata chochote. Kwa hivyo tatizo sio serikali, ni sisi wenyewe. Na ndio maana tunasema kwamba mabadiliko yoyote yanaanza ndani ya jamii husika na wala sio nje. Kupambana na adui wa jamii ya Kiislamu ni jambo rahisi zaidi kuliko kupambana na adui ambaye ni nafsi zetu. Tukajijenga sisi tukawa ni jamii madhubuti imara. Kwa hivyo akhlaqi katika Uislamu, tabia njema ni wajib, sio khiari katika Uislamu, ni amri. Na tabia mbaya ni katazo la Mungu, la taqrabu zina ni katazo. Idfa billati hiya ahsan, mfanyie mtu lile lilokuwa bora zaidi hata kama ni adui wako. Kwa hivyo sisi Waislamu hatutizami maslahi katika lile unalolifanya, kwanza tunatizama amri ya Mungu. Maslahi yanafuata ile amri baadaye, kwamba usipofanya husda kuna faida. Lakini kwanza hujaitizama faida, umetizama kwamba imekatazwa kufanya husda na Mwenyezi Mungu, na una malipo, kwa maana ya kwamba utapata ile faida ya kuepuka husda na malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa umma ukikosa akhlaqi umekwisha. Na hivi ndivyo ilivyothibitika. Mwaka 2018 Japani rasmi wameandaa silabasi kuhusu masala ya kiakhlaqi. Ni lazima, ni katika masomo ya lazima kusoma akhlaqi. Sisi tuna masomo yale ambayo ni lazima kusoma mtu. Unachukua science, unachukua arts, lakini hesabu lazima uzijue vizuri na ufaulu, si ndio? Sasa katika masomo ambayo ni compulsory, yani lazima uyasome tangu watoto wako katika primary schools, Japani tangu mwaka jana wameweka syllabus katika mambo ya akhlaqi, baada ya kuona kwamba wanapoteza ule utamaduni wao. Lakini ajabu katika vitu vinavyofundishwa kwa wale watoto ni vitu vya kawaida vya maisha, mpaka namna ya kutembea na mwavuli katika barabara ambayo ni nyembamba na wanapita watu wengi. Imagine. Yani watoto wanafundishwa hata namna ya kutembea na mwavuli katika barabara nyembamba ambayo wanapita watu wengi. Kwa maana nyingine kwamba usiwanyime haki zao, usiwakere. Ziko wapi zile haki za barabarani anazotufundisha Mtume kwa Waislamu? Nyie mkishakuwa wawili mna mazungumzo yenu barabarani, basi wengine hawana haki ya kupita. Yule bwana ana mbio zake, lakini kila akitaka kuwapita nyie mmezuia tu, wala hamjali, pengine hata mikono mmeshikana. Uislamu unafundisha mpaka haki za Barabarani, njiani, kwamba wewe usizuie njia watu kupita. Msikae watu tano sita mnatembea, basi mmeweka beria, kila anayekuja nyuma hawezi kupita kwa urahisi, kila anayekuja mbele hawezi kupita kwa urahisi. Mnaona ni haki tu. Hata kama mnajeneza, jitahidini kwamba ile barabara itumike pia na watu wengine, sio kwa vile amekufa Muislamu tu basi watu wote wasipite. Haya mambo tunayo sisi, kwamba kwa kuwa aliyekufa ni Muislamu na tumo katika mitaa yetu na tumebeba jeneza, atakayekuja mbio na gari anaweza kupigwa. Wewe weka gari kule, hamna kibali cha askari, hamna chochote. Lakini hii ni haki ya watu wote. La kama mtamuomba na yeye akaona, mkamuonyesha ishara na yeye akaheshimu jeneza, ahlan wa sahla. Lakini mkiweza kutumia nusu ya barabara, kwa nini msitumie? Kwa hivyo kuna mambo ambayo jamii haihitaji kuambiwa Uislamu ni haki kwa sababu Mungu kasema hivi, kwa sababu ya hoja hii. Kuna mambo ya kijamii, ya muamala, ya maisha tu ambayo yanafanya kazi ya kutangaza Uislamu. Yani Waislamu lau kama wasingefanya kazi ya tablighi, wasingefikisha Uislamu kwa maana ya ile kazi ya kutangaza, wakaamua tu kuishi Kiislamu, ile ilikuwa inatosha kuwa ni tablighi tosha ya kuwaleta watu katika Uislamu. Lakini kinyume ni sawa sawa, lau kila mmoja atafanya tablighi katika Uislamu kwa mali yake, kwa nafsi yake, kwa wakati wake, lakini tusiishi maisha ya Kiislamu, tutachelewa sana kuwa convert watu katika Uislamu. Kwa hivyo basi, ikiwa tumeshindwa, tuishi tu Kiislamu, ile jamii itunyoshe kidole kwamba tizama Waislamu wanavyokaa, ile inatosha kuwa invite watu katika Uislamu. Kwa hivyo akhlaqi zinajenga hadhara, lakini akhlaqi si tu kwa Waislamu, na hili lieleweke, wasiokuwa Waislamu na wao wana akhlaqi. Moja katika matatizo yetu ni kuamini kwamba huwezi kuwa na akhlaqi kama si Muislamu. Ni kweli kwamba asiyekuwa Muislamu hawezi kuwa na tabia njema eti kwa sababu si Muislamu? Hapana. Kuna mambo ambayo Mtume aliyakuta katika jamii ya makafiri katika mji wa Makka, hakuyafuta na akayahimiza. Sasa nenda katika makabila yetu, swali, katika makabila yetu zinaa ni haramu au ni halali? Yani wale wapare, mtu kwenda akachukua binti ya watu akafanya naye kitendo kile kwa siri au kwa dhahiri, ile jamii inayowazunguka watu wawili hawa inapokeaje kile kitendo? Inawapigia makofi? Kwa hivyo zinaa haikubaliki katika jamii yetu, katika makabila yetu. Kusema uongo hakukubaliki, uvivu haukubaliki, husda haikubaliki, kutosameheana hakukubaliki. Kwa hivyo hizi ni staarabu za kibinadamu, kwamba maadili yanawezekana kuwepo hata kwa asiyekuwa Muislamu. Bali la ajabu zaidi ni kwamba kuna wakati ambapo sisi Waislamu tunatakiwa tujifunze na kuiga wasiokuwa Waislamu. Ndio ile kwamba hikma ichukuliwe kwa yoyote yule. Kwa hivyo mwerevu ni yule atakayetizama hawa wenzetu ahlul kitabi wa Kristo wametupita nini, akaliiga, kwa sababu yeye ni aula zaidi kuwa nalo. Duniani leo hii kuna watu wana ushirikiano kama Mayahudi. Kuna watu ambao ile jamii yao ni capital kweli kama Mayahudi. Wewe ukiulizwa tu Wapare wako wangapi duniani hujui.
Na Wapare wenyewe wala hawajaenea dunia nzima, lakini hata idadi hawajuani. Hao Wachaga ni wangapi? Lakini watu wanajua idadi yao, wanajua wataalamu wao, wanajua na wameunganika katika shughuli zao za kiuchumi. Haya ni mambo ya msingi sana ya kuifanya jamii iwe madhubuti na ya kujenga ile hadhara. Ndugu zangu, tumerefusha kidogo leo, tutakomea hapa katika darasa yetu. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.